Crazy Rocket now available on PMBet. Hii ni dozi juu ya dozi kwenye Cha Asubuhi.
Dose juu ya dozi.
Juu ya dola.
Dozi juu ya dozi yetu ya leo, kulingana na ni msimu wa sikukuu.
Mm.
Watu wanasema sikukuu zimeisha, lakini ni msimu wa sikukuu bwana mpaka tarehe 1.
Ndio. Sikukuu huwa zinaisha tarehe 15 mwezi Januari.
Bado.
Yaani msimu wa sikukuu,
Kwani kuna sikukuu gani tena baada ya tarehe 1?
yani msimu wa sikukuu unaanza Disemba mpaka Januari 15, nusu
Meki. Yaani na
Sio 10.
ya mwezi wa kwanza.
kuisha kwa sikukuu Maria ni mtu na malengo yake.
Eh.
Unakuta mtu mwingine anasema mimi nikishapika pilau nyama sikukuu kaishapika pilau yani wali nyama.
Eh. Imeisha. Unaona? Kwa hiyo kuna watu sikukuu yao fupi mno, akishakula tu shughuli
Basi imeisha.
Sikukuu imeisha.
imeisha.
Mimi haijaisha.
Lakini kuna watu msimu wa sikukuu paka
Maana mimi kuna miamala bado naisubiri, kwa hiyo haijaisha.
Hilo swala la miamala.
wakutumie tu mchungaji upumzike. Umehitaji sana. Unaona, sikukuu msimu unaisha ya Januari 15, ndio maana kuna watu watarejea kazini Januari 15, wenye kazi watarejea kazini Januari 15.
Januari 15. Okay, sasa leo kwenye dozi hiyo dozi tunajadili jambo hili hapa. Huwa unaazimishaje sikukuu ya Boxing Day ama sikukuu ya kufungua zawadi ambayo mara zote huwa ni Disemba 26, ndio sikukuu ya Boxing Day.
Mm.
Nchi za wenzetu tunaonaga wamepamba miti ya Christmas, chini wameweka maboksi ya zawadi.
Mm. Mm. Mm.
Na wengine wanaenda far zaidi wanaweka maboksi ya zawadi hadi pembeni na niko zawadi zinakuwa nyingi.
Mm. Mm.
Na zawadi hizo zinafunguliwa tarehe 26.
Hivi pale mtu anaenda anachagua ya kwake pale au aliyepamba ndo anasema hii ya nani?
Sasa mara nyingi inakuwaga hivi, kama mimi ni mama mwenye nyumba, ndio mara nyingi
Eh. Eh.
Naandika kabisa kikaratasi.
huwa nazingatia hilo
Hii ni ya
Eh.
na kuuliza labda
Kalonga.
Eh.
baba mwenye nyumba, labda kuna zawadi yoyote umeandaa?
Eh.
Atakwambia ndio, labda nimeandaa zawadi hii ya kwako, hii ya mtoto wangu, hii ya fulani, hii ya fulani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo zile zawadi zinakaa pale.
Mm.
Likewise mimi nakuwa nimeandaa zawadi zangu naweka pale.
Mm.
Mtoto naye unamuuliza una zawadi yoyote umeandaa kwa ajili yetu na nini, atasema ndio, inachukuliwa naweka pale.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu anakuwa ana zawadi yake pale. Kwa hiyo siku kama ya leo, nchi za wenzetu na familia nyingine hapa hapa nchini kwetu inakuwa ni siku ya kufungua zawadi.
Mm. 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 Mm.
Yaani kama ni pilau iliwa jana, leo ni siku ya kufungua zawadi.
Mm. Sawa.
Meki, zawadi yako ni hii hapa.
Mm.
Fungua tuone zawadi yako kuna nini.
Mm.
Unafungua tunaona. Mchungaji fungua, fungua tunaona. Sijui unaelewa?
Mm.
Sisi hapa cha asubuhi.
Mm. Mm.
Tuanze na Meki.
Mm.
Unaazimishaje siku ya Boxing Day? Ama hujui, unaionaga onaga tu unajua ni sikukuu ya pili.
Tulia basi. Katika tamaduni zetu, jamii za Kiafrika na jamii haswa za Kiswahili, jamii haswa tena za tabaka la chini kabisa, nafikiri sikukuu hizi huwa zinatupita. Lakini pia tu sio sikukuu. Jana tu nilikuwa ninaongea na dada yangu, nikamwambia hivi sisi tulivyokuwa wadogo kule kijijini tulishawahi kufanyiwa birthday kweli? Akaambia sisi tarehe zetu tu za kuzaliwa tumezijua tukiwa tunajitambua katika ile harakati za kuanza sasa kujiandikisha katika maybe elimu ya sekondari, ndo unampigia mama unamuuliza hivi mimi tarehe yangu ngapi, ndo anakutajia.
Nimezaliwa tarehe ngapi?
Maana yangu nini? Si kwamba walikuwa wana uwezo wa kuwafanyia labda birthday kama hivyo, lakini tamaduni hizo kwa vijijini hazikuwepo na kuna vijiji hazipo. Kwa hiyo hata hizi sikukuu za zawadi kama hii ya Boxing Day, mtu anachojua sikukuu ya Krismasi, yule mwenye mafundisho angalau ya dini anajua sikukuu ya Noeli hii, mtoto Yesu anazaliwa, maana yake anazaliwa kama mwanzo mpya wa ukombozi na nini, mkombozi kazaliwa. Basi katika imani anakuwa anajua hivyo na ataitumia ile siku peke yake. Ile siku ya Boxing Day, baada ya siku ile yeye hiyo haitambui, na hata kama anaiangalia kwenye kalenda pale ipo Boxing Day, hajui hii Boxing Day ina maana gani mtu pekee.
Exactly.
Kwa hiyo tamaduni zilitujengea tusione kwamba hiyo ina maana kwetu.
Tunajua ni sikukuu ya pili.
Sikukuu ya pili baada ya Christmas.
Christmas.
Lakini pia Tamaduni ya watu kupeana zawadi katika jamii zetu haipo, hata mbali tu ya sikukuu. Je, lini tu mtu alijisikia Maria bana, ukiachana na labda mchungaji ambaye amesarabika na akasafiri akapata exposure, anaweza akaja hapa Osaka akakuletea tu zawadi Maria.
Tokea Japani Osaka.
Je, kuna mtu wa labda familia yako, dada yako, mjomba wako, anti yako, kaja tu kasema yani ametoka alikotoka, amekutengenezea package ya kizawadi? Ni ngumu mno.
Kwa ajili ya Boxing Day ama?
Yani tu siku tu anakukubali, basi tu nimeamua kukutengenezea package. Inakuwa ni ngumu hata kama
Sasa hapo mimi na tofauti. Mimi napenda kutoa zawadi. Kwa hiyo mimi pia ni mtu wa kupokea.
Sawa, lakini tuna
Basi ni kwa malezi. Amesha kuwa na malezi hayo ya kufahamu kwamba zawadi.
Lakini pia umeshawatengenezea watu kadhaa ambao wanaamini unastahili kupewa. Sasa, lakini ujumla wa jamii jambo hilo ni gumu mno. Sasa hicho ndo kinafanya hata sikukuu hii hatusherehekei kwa namna yoyote, hatukumbuki kama tunatakiwa kuwa na zawadi. Kwa hiyo ukishapita Krismasi mtu ameshakula pilau lake, sikukuu imeisha.
Basi.
Sawa dakta.
Sikukuu yetu fupi sana sisi.
Unafikiri Boxing Day ni muhimu?
Ni muhimu katika kutengeneza utamaduni wa umoja wa jamii. Mfano tu mimi binafsi ninatamani sana katika maisha yangu, nilimwambia hata kaka yangu mmoja, nilikuwa naye usiku sana mpaka saa 9 nafikiri, tulikuwa barabarani tumesimama, nikamwambia jambo moja. Mimi hata sasa ninafanya, lakini katika udogo ninafanya, ninapenda nimtengenezee mtu aamini Mwenyezi Mungu anaweza akatenda katika namna nyingi. Akatenda katika namna gani? Ninaweza nikakaa nikampigia mtu simu ambaye hakutarajia wakati siku hiyo atapokea hata simu yangu. Mtu ambaye hata sijawasiliana naye miezi, nikampigia. Vipi? Safi. Mfano jana nikampigia mtu ambaye hakutarajia kwa kweli. Siku yako imeendaje? Safi safi safi. Maisha ni magumu bana huku, ni mwanafunzi wa chuo. Ndugu yangu mmoja, maisha ni magumu sana bana huku, muda na nini na nini na nini. Nikamwambia ndo maisha hivyo, bana tupambane sana na umaskini. Nikamwambia vipi? Upo wapi? Nipo ndani, nitaenda wapi? Nikamuuliza tu namba gani inapokea? Akasema bana acha utani. Nikamwambia sema bana. Akasema hii. Nikamwekea kiasi kidogo, lakini vile tu aliamini, yani make, yani furaha ile. Kwa hiyo unasema wewe unafikiri kuna umuhimu wa hivi? Mimi binafsi ninatamani kuwa mtu wa kufanya jambo kwa watu wafurahie uwepo wangu maishani. And nilimwambia tena mtu, mimi mapigano yangu yote ya duniani natamani tu siku sipo duniani kuna mtu aseme kuna mtu alikuwa anaitwa Meki. Yule mtu alifanya mambo kwa ajili yetu.
Alinisaidia. Okay.
Hicho tu.
Mchungaji, unaazimishaje sikukuu ya Boxing Day?
Mimi Boxing Day, unajua kwa mfano kabila nililotokea mimi kwetu Wakuria, tuna
Ndio.
Na ambayo ndo hamna kabisa.
utofauti, hakuna kabisa hayo mambo.
Kwa nini useme ambao ndo hamna kabisa yani Maria?
Lakini hakuna, yani unajua Wakuria wana tabia moja, Wakuria wana tabia moja, hawana ule ukaribu wa mtu kwa mtu.
Si kwa namna ambavyo
Wenyewe wanaamini kumweka mtu mbali ni heshima vile vile, kwamba huyu mtu asinisogelee. Bora tukae mbali kwa sababu anaweza akaniletea vitu ambavyo viko tofauti vikanieleza.
Mwisho wa siku tukavunjana.
Lakini mimi kwa sababu nimejichanganya mjini na mimi na marafiki wengi, mfano sasa hivi na marafiki wengi sana Wachaga na nimeoa kwao, wengine ni mashemeji, nimekuwa na tofauti kidogo kwamba hii Boxing Day mimi nimekuwa naitumia sana kuwasiliana na watu. Mfano leo nikitoka hapo kwenye kipindi na watu wengi sana wa kuongea nao kwenye simu, kuwajulia, kumuuliza alifanya nini na sasa yuko wapi.
Ndio.
Mfano kwa rafiki zangu ambao nilisoma nao ambao unakuta alishakuwa rafiki sana wa karibu, kumuuliza sasa hivi anafanya nini, maisha yanoje, na vile vile kuwapa hope kwamba maisha yapo, kwa sababu unajua Watanzania wengi tunaishi katika maisha magumu. Lakini vile vile Boxing Day nimekuwa naitumia sana mimi kwa kutafuta kitu ambacho nimekipenda. Mfano mimi napenda sana kula. Jana usiku huwezi amini, hata iko kwenye mawazo kwamba leo natafuta sehemu ambayo kuna pikwa chakula, labda wale samaki katoga au kambale mkubwa mrefu. Nataka nile kati ya hivyo kambale au katoga samaki. Yaani kwa maana ya ukubwa wa kunishtua.
Ndio.
Mimi chakula kikiwa katika ukubwa kinanishtua.
Ndio.
Kwa hiyo natafuta hivyo.
Sawa sawa.
Lakini vile vile Boxing Day kwangu ina umuhimu kwa sababu huwa naitumia kwa mapumziko. Kwa hiyo mimi leo sifanyi kitu chochote zaidi ya kuongea tu na watu.
kabisa.
Sifanyi chochote, sifungui biashara yoyote.
Okay.
Fungui biashara yoyote.
Mbona unanitazama?
Tunasubiri sasa wewe Maria.
Maria
Boxing Day.
Boxing Day.
labda umetualika
Okay.
Kwa matendo labda
Boxing Day sio siku ya kualikana.
Tuje tufungue.
Boxing Day ni siku ya kufungua zawadi kwa
Ndio tunaweza
Basi
wale
kusaidia kufungua.
tufungulie Maria zawadi.
niwafungulie? Okay. Mimi leo ni siku ninayoitumia kufungua zawadi na nimpendaye. Yes. That's
Yaani Maria huyu kwa wapendaye wake wana bahati. Yaani ina maana Maria, mtu akipendwa na Maria ana bahati. Kwa sababu Boxing Day unajua kuna mtu mwingine leo ni simu za matusi tu.
Ana bahati ya pekee.
Jana umetuma nyama tupu.
Umeto.
Yaani hivi wewe kweli wakunitumia mimi viazi bila nyama? Matusi.
Ila leo yeye Maria ndo anatenga siku kwa ajili ya kuifungua.
Maana mimi jana Maria nilifanikiwa kuwa dukani, kuna bwana mmoja alikuja dukani anataka kumnunulia mtu wake vitu. Lakini kaona kama yule bwana hataki. Lakini ameletwa hadi dukani kwa simu.
Kwa hiyo alikuwa analazimishwa.
Sasa nilivyomuona alipokuja pale kwanza kaanza hii bei gani? 20,000. Hii bei gani? Hivi afu mimi sijui anataka red au white, akatoka nje. Akatoka nje dukani anampigia yule mtu simu. Yule mtu simu hajapokea mara mbili. Sema afadhali huyu mtu hataki. Kwa hiyo imeishia kwenye red or white. Lakini hiyo niko wazi. Kwa Boxing Day inaweza ikatumika kwa matusi. Ile tu kwamba kuna vitu hujavifanya.
Yaani ni mtu anaanza na malalamiko ya yale ya jana ya sikukuu.
Okay. Jamani, jana imepita, leo ni siku mpya. Kama yeye hakufanya, wewe unaweza ukafanya kwa niaba yake.
Sikia sasa Maria. Unaona?
Ndio maana ya
Boxing Day.
ndio maana ya mahusiano.
Malizia.
Tunasubiri. Mimi nakaa vizuri, nakaa vizuri.
Sikia.
Mahusiano ni kujazia mapungufu alionao mwenzio.
Mimi nakaa vizuri.
Sikia mchungaji.
Ni nini lakini Meki? Ni kujazia mapungufu alionao mwenzio.
Aya mabali.
Kwa hiyo kama yeye hajafanya, kama yeye hajakupa zawadi, wewe mpe ili kumkumbusha kwamba baby, next year
Ndio. Ndio. Ndio.
Sio kupromosha matusi.
unatakiwa unipe zawadi. Yes.
Bana.
Maana kumbuka Maria, kwa sisi wa Afrika, unapomnyima mtu kitu au umeshindwa kumpa, watu wengi wanasema kwamba umefanya matusi.
Lakini unajua kuna kitu kimoja.
Watu wao wanafikiri kama huyu mtu labda alikuwa hana, hawawazi hivyo. Kwa nini?
Kuna kitu kimoja wanawake ni kama sijui kwa upande wangu mimi binafsi. Sisi tunasema mimi nampaga zawadi ila yeye hanipi. Lakini ukute yeye mume wako ama boyfriend wako ukute anakupa zawadi kila siku, lakini wewe hujui kama zile ni zawadi.
Labda hana au hakujiandaa.
Hujui uwepo wake unaweza kuwa ni zawadi kila siku.
Ukawa ni zawadi. Kukutunza kunaweza ukawa ni zawadi.
Au siku ile ya tarehe 24 alichelewa kutoka ofisini. Maana hii ya maduka kuwa wazi masaa 24 bado hii.
Au pia ndo zile mfano wako Maria, mfano wako.
Alichelewa kutoka ofisini akakuta duka limefungwa. Duka limefungwa.
Yaani wewe unasema mtu anaweza kaa, yani vitu wanavyofanyia mara nyingi vinaweza ni vikubwa kuliko zaidi ya siku moja. Ndo ile mtu anamwambia bana, nimetoka hapo nyumbani kuna 200,000 ichukue. Mtu anaweza kwa ile hakuna sasa na ile 200,000 tena bado yani anataka kama kila siku ulikuwa kuna 15,000 ya matumizi ya chakula, leo umeambiwa kuna 200,000 utaichukua, hebu hiyo tutapanga tufanyeje?
Kwa hiyo ya kula.
Anauliza bado sasa hela kwa nini, ambao huenda hiyo inaweza kaa jumla hiyo.
Lakini hamna zawadi nzuri kama ile zawadi ambayo hujaomba. Imekuja automatic.
Unfortunately.
Ya kuomba nayo haina hata ladha.
Yani naomba au zawadi wewe paka utaje uninunulie kitu fulani.
Naomba zawadi.
Binafsi mimi
I sound vizuri.
Na zawadi
unasikia Maria? Mimi ninaweza nikaja kukuuliza kitu siku nyingine kabisa, alafu nikapotezea hata miezi, ili mradi nikikuletea hicho kitu ushangaze. Yaani na wewe kaa na mimi karibu unanisoma, ninaweza nikakuuliza unavaa viatu namba ngapi, raba gani unapendelea, ukasema leo, baada ya miezi 6 mbele unashangaa au mwaka.
Yes. Bwana. Ila labda mwaka. Kwa wewe labda mwaka.
Hapana, hapana. Mimi ninafanya sana kwa watu.
Okay.
Nafanya sana kwa watu wengi. Labda tu kwako ndo haijafikia.
Sasa Maria, kwa maelezo ya Boxing Day, uone kwamba watu wanaishi ile sheria ya Bwana Mungu wetu iliyokuwa kuu ya upendo bila kufahamu wengine.
Tunakushukuru pia kama cha asubuhi umetuwakilisha. Kwenye unafahamu ama nikufahamishe, nitakuja kukufahamisha kitu kizuri sana
Sheria ya upendo
Sawa sawa.
kuhusiana na Boxing Day.
watu wanaishi bila kufahamu, lakini wanaishi kwa mfumo wa Boxing Day.
Sawa sawa sawa. Naam.
Kwa sababu kama tumesema amezaliwa Emmanuel kwa maana ya Masihi, na yeye sheria yake iliyokuwa kuu ni upendo.
Ndio.
Kumpa zawadi mtu ni upendo.
Lakini sasa leo kwenye hii Boxing Day kuna watu wanaweza wakagombana leo.
Ndio hicho nakiongelea mimi.
Kuna ndoa leo zinaweza zikavunjika. Kuna mahusiano leo yanaweza yakavunjika kabisa. Kwa sababu gani?
Ulichelewesha vinywaji. Yaani wewe hadi saa 6 usiku siku inapinduka wewe vinywaji havijafika.
Nikipita mtandaoni, nikipita mtandaoni naona huyu anafungua zawadi, Nikiangalia huyu naona huyu anafungua zawadi na mpenzi wake, huyu anafungua zawadi na mpenzi wake. Wewe sasa, hasa sisi wadada tunalipuka. Mbona huyu anafungua? Kwa nini mimi sifungui zawadi? Ushauri wangu ni huu hapa. Kama yeye hajakupa, wewe kanunue umpe zawadi.
Huu ushauri mzuri. Hiyo ni ushauri mzuri. Hata Director X anapiga, maana zawadi sio sisi tu tutoe. Kina mama hao wanajua ni sisi tu wa kupeleka mizigo mbele. Nao watoe mzigo.
Unaweza leo ukaamua hata kumwagia vibunda mme wako.
Wanaonea huruma vibunda vyao.
Unamwaga tu. Tumevunja vikoba jamani.
Kwa hiyo leo ile sentence hizi zangu ziife leo.
Leo naamua tu namwaga vibunda kwa mzee.
Vibunda.
Bwana, sisi tumemaliza kwenye dozi ya dozi. Tuenzetu kwenye unafahamu ama nikufahamishe.
Tufahamishe.